Sauti.
Kitu ambacho nilikuwa niko interested kujua, tuanzie kwenye hii nyimbo ambayo mmemaliza kuimba sasa hivi.
Ndio.
Ni imani gani mlioitumia? Mnisaidie mimi, inawezekana imani yangu ikawa ni ndogo sana. Kusema live recording hii tutaifanyia uwanja wa Taifa.
Kaka, mimi ni mwembamba lakini nilikonda.
Wewe ni mwembamba. Wewe ni mwembamba lakini
Lakini nilikonda. Ilikuwa ni maamuzi magumu sana.
Okay.
Lakini kwa nini tulifanya Uwanja wa Taifa? Mwaka 2021 Neema Gospel Choir ilifanya recording yake ya kwanza pale CCC Upanga.
Sisi Upanga ya.
Yes. Mwaka 2021 tarehe 3 Disemba. Baada ya kufanya ile recording, kipindi cha Neema Gospel Choir hatukuwa tumerelease nyimbo zikaenda sana kwenye mitandao. So hatukuwa tumejua tuko katika level gani ya kujulikana huko nje.
Okay. Yeah.
Kwa sisi tuliamini watu wakijaa pale chini tu pale CCC patatosha.
Natosha, okay.
Tutafanya production, tutafanya ibada, itaenda. Lakini kabla hatujapanda kwenye stage, tukiwa backstage, alikuja mchungaji akatuambia kwamba watu wamejaa.
Watu wamejaa. Pale CCC Upanga.
Tukachung pale CCC.
Na inachukua watu wangapi pale?
Pale panachukua watu 3,000 plus.
Na wote ilikuwa ni sold out, tunasema hivyo kitaalamu.
Palijaa. Palijaa, yes.
Okay.
So tumekuja kutoka pale, ukumbi ulikuwa umejaa, umefurika. Nakumbuka mpaka marehemu mtumishi wa Mungu Bishop Mweni Songole alisema, "My dream has come true."
Okay.
Lengo lake lilikuwa ni kuona CCC ikijaa vile.
Okay.
Na tunakumbuka baada ya muda mfupi, wiki kadhaa mbele, aliitwa na Bwana. So tunashukuru Mungu kwamba tuliweka alama. Kama alisema his dream came true, it means tulikuwa sababu pia ya kufanya ndoto yake itimie.
Yeah.
So baada ya hapo tuliamua kama 2021 tumefanya recording tukaijaza CCC, ni wapi tutafanya recording nyingine ambayo itaweza kutosha watu, tukiangalia kwamba watu wameendelea kutufahamu zaidi, watu wameendelea kutufuatilia zaidi, tumepata wadau sehemu mbalimbali.
Yeah.
Sisi tukirudi itakuwaje? Nafikiri unakumbuka kuna events nyingine za gospel zimefanyika hapa Tanzania, watu walikuwa wanajaa mpaka wengine wanazuiliwa kuingia.
Yeah. Yeah.
Tukasema sisi tusifanye watu, tunataka kila atakayetaka kuja ale ashibe.
Okay.
Tukasema sehemu pekee ambayo inaweza ikafanya hii recording ifanyike ni open space.
Okay.
Sasa Tanganyika Packers pako open, kwenye production wise ni ngumu kidogo. Tuka Uhuru.
Okay.
Uhuru baba, tukaenda pale akubali, ikawa ni sisi sasa kweli tumeamua.
Okay.
Kweli ni commitment ngumu, lakini kwa sababu tunamheshimu Mungu na Mungu ndo alituelekeza tufanyie ile live recording Uhuru Stadium. Tulifanya na watu waliokuwepo pale, sijui tungewaweka ukumbi gani kama ungekuwa wa ndani.
Yeah. I say, najua siku hiyo linatoka hilo wazo, hakuna watu ambao walikuwa na wasiwasi kusema jamani, haya mambo tunataka kujiletea kasheshe. Hakuna watu hivyo.
Of course sisi ni watu tunaopenda kudiriki.
Okay.
Ni watu ambao tunathubutu.
Kuthubutu yani.
Tunafumba macho, tunasema tunafanya.
Okay.
Iwe mvua, iwe jua. Na kama unakumbuka kipindi kile mvua ilikuwa imekubali, kulikuwa kuna El Nino. Lakini tulifunga mvua bro. Tuliomba tukamwambia Mungu, kuanzia vyombo vinaingia uwanja wa Taifa mpaka siku vinatoka, mvua isimame, na tukimaliza event mvua ianze. Hicho ndo kilichotokea. Zilikuwa zinanyesha mvua Kariakoo mwisho, kuja huku Temeke mvua inyeshe. Kuanzia siku ya kwanza vinafungwa vyombo mpaka tunamaliza Jumamosi asubuhi, nataka kuingia mpira pale. Baada ya hapo mambo yakaendelea, watu wakaendelea kunyeshewa. Kwa ni jambo la kiimani ambalo Mungu alituheshimu kutoka tulipodiriki kusema kwamba tutafanyia Uhuru Stadium. Mungu akasema, wanangu, mtafanikiwa.
Presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.